Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili, nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. THRDC inajihusisha au inafanya kazi za kutetea watetezi wa haki za binadamu hapa nchini, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi zao, haki zao zinatambuliwa hapa nchini, na tumefanya kazi hii zaidi ya miaka 10 sasa, na tumefikia watetezi wa haki za binadamu wengi sana nchi nzima, na kwa sababu tunafanya kazi Tanzania bara, lakini pia Tanzania Zanzibar tuna ofisi. Siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023 tunafanya kikao kwa ajili ya kufanya mapitio ya mkakati wa uchechemuzi. Unajua mashirika mengi hapa nchini yanafanya kazi za uchechemuzi, lakini hayana mikakati mahususi ambayo imeandikwa. Sasa sisi tumeandika mkakati wa kufanya kazi za uchechemuzi na leo tunaupitia na kesho tunaweza kuvalidate kesho ili uweze kuanza kutumika. Hii ni kuendeleza jitihada ambazo tumekuwa tukifanya hasa katika maeneo ya uhuru wa kujieleza, kwa sababu mkakati wa uchechemuzi upo kwenye eneo la uhuru wa kujieleza. Tunakumbuka kwamba haki ya uhuru wa kujieleza ni haki ya msingi sana na ni chanzo cha haki zingine, kwa sababu kupitia kujieleza watu wanaeleza mambo mbalimbali ikiwemo mahitaji yao, shida zao, kero, wanatumia kujieleza lakini kutatua changamoto mbalimbali zinawakumba, kwa sababu wanapoeleza mambo ambayo yanatokea inasaidia wafanya maamuzi kuchukua maamuzi sahihi, na pale ambapo maamuzi kama yanakuwa sio sahihi, pia watu tena wanatumia haki ya uhuru kujieleza. Na kama NGOs ni wadau muhimu sana, watetezi wa haki za binadamu, mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu sana katika swala la uhuru wa kujieleza, kwa sababu mashirika mengi yanafanya kazi ya uchechemuzi, kwa sababu hakuna shirika ambalo linafanya kazi bila kufanya uchechemuzi. Kwa uchechemuzi ni sehemu kabisa ya operation ya shirika lolote lile, lakini pia uchechemuzi ni sehemu au ni mojawapo ya wajibu wa mtetezi yeyote wa haki za binadamu. Kwa hiyo sasa sisi kwa ujumla tumeandaa mkakati wa uchechemuzi ambao utatumika chini ya THRDC kwa wanachama wake, lakini pia na kwa watetezi wa haki za binadamu ambao hasa wanafanya kazi za uchechemuzi hasa katika maeneo ya uhuru wa kujieleza. Asante.
Mimi naitwa Sylvester Hanga, ni mwezeshaji kutoka taasisi ya washauri au consultants inaitwa Mseto Consultants. Tuko hapa leo kwa siku mbili, leo na kesho, kuendesha mkutano huu wa wadau wa watetezi wa haki za binadamu ambazo ni asasi wanaofanya kazi chini ya mwamvuli wa Tanzania Human Rights Defenders Coalition au mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Asasi zinazowakilishwa hapa ni zile ambazo zitachangia pakubwa sana katika kufanya uchechemuzi au advocacy ya uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kukutana, freedom of expression, kwa watu mbalimbali, kwa walengwa mbalimbali, ili nchi yetu iweze kuwa na uhuru wa kutosha, ili sheria zinazotungwa zizingatie uwepo wa uhuru wa kutosha kwa watu mbalimbali kujieleza, kukusanyika na kutoa uhuru mbalimbali. Uhuru huo ni pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu kuna kazi tumepewa ya kuandaa mpango mkakati wa uchechemuzi, advocacy strategy, ya kubadili baadhi ya sheria ili tuweze kuinua au kupromote freedom of expression katika Tanzania. Kwa hiyo wapo hapa, tupo hapa kwa ajili ya kuchambua ile rasimu na kuthibitisha, wanaita kuvalidate, kile ambacho mwanzoni tumekitafiti kwamba ndivyo mlivyosema huko awali kwamba tunahitaji mambo haya na haya yaingie kwenye hiyo kitini cha uchechemuzi. Mafunzo haya yanatija na kwa mujibu wa washiriki wenyewe wanatoka kwenye asasi ambazo tayari zinafanya kazi ya uchechemuzi, lakini tuko hapa sasa kuandaa mwongozo mahususi utakaowawezesha kufanya uchechemuzi wenye tija. Kwa hiyo tayari wanafanya uchechemuzi, lakini kuna vipingamizi vyake, kuna mambo mapya yamekuja. Kwa hiyo tunaandaa mwongozo wa uchechemuzi huo ambao ukishakuwa tayari Kasi ya ufanyaji uchechemuzi wa asasi hizi kuhusu kuelekea kwenye haki ya watu kujieleza itakuwa maradufu.
Naitwa Rogers Fungo, mmoja wa washiriki wa mkutano huu wa mapitio ya mpango mkakati wa ufanyaji wa uchechemuzi kwenye eneo la uhuru wa kujieleza ama haki ya kujieleza. Mpango huu kwa kweli umekaa vizuri, lakini tunaweza kuwa na changamoto kidogo kwenye utekelezaji, na hii ni kwa sababu ya utofauti wa ukubwa na uimara wa mashirika tulionayo. Kuna mashirika ambayo tayari ni mashirika makubwa na uimara yanaweza kutekeleza, lakini kuna mashirika ambayo kiukweli bado mashirika machanga hayajaimarika katika nafasi zao kwa kuweza kutekeleza mpango huu. Kwa hivyo ipo haja kwa THRDC kuangalia namna ambavyo inaweza kujengea uwezo wadau wote ambao wamejumuishwa kwenye hii, ili angalau kuwe na level moja ya watekelezaji, ili asiachwe mtu nyuma pale tunapoanza utekelezaji wa mpango huu. Asante.